Na tukivuka hadi kaunti ya Kilifi ni kuwa kilimo biashara ni mbinu mpya ambayo wakulima wengi wameamua kujitosa katika ulingo huo ili kujikimu kimaisha na kuimarisha uchumi wa taifa hili kwa jumla. Rose Omoso na Selina Makame ni baadhi ya wakulima waliojiunga na mkondo huo katika eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi, wakidokeza kuwa wakipata manufaa si haba ikizingatiwa ukame unaokumba maeneo hayo mara kwa mara. Kadzo Gunga na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya kutembea mwendo wa kilomita 7 katika kata hii ya Rabai, utakutana na shamba hili la ekari 6 na ni dhahiri kuwa ukulima unaendelezwa hapa. Rose Omboso na Celine Makame wanaendeleza shughuli ya kupalilia mimea yao ya mabenda ili ipate afya nzuri. Wawili hawa wananifahamisha ni lipi haswa lililowapelekea kujitosa katika ulingo huu wa ukulima.
Siondoki kitupu katika shamba hili, aidha nipate mboga, aidha nipate matunda ya katika shamba hili, sababu kuko na kila aina ya matunda katika shamba hili.
Hizi eka zote 6 ningependa nizilime kwa sababu sahihi eka moja ni eka moja ya mabenda. Lakini kwenye mipango yangu nataka nichanganye iwe ni kilimo na biashara kwa wingi.
Aidha, wametaja shughuli hii ya kilimo kuwa njia mojawapo ya kupunguza kiwango cha juu cha maisha kwa wakaazi walioko karibu na shamba lao, kuongeza pato lao na pia kuimarisha uchumi wa taifa hili.
Mimi mwenyewe nikija shambani nikirudi sikosi chakula mkononi ambao nimebeba. Majirani zangu pia wanaweza pata kidogo pia wakapika wakala.
Hata hivyo, kunazo changamoto wanazozipitia katika ukulima huu.
Hatuna visima huku, si rahisi kupata visima, ilibidi tung'ang'ane tuvute mfereji. Huo mfereji tunafanya irrigation mara 3 kwa wiki. Hiyo pia ni fedha ambayo tunatumia kwa sababu lazima kila mwezi tulipe bili ya maji.
Wakulima hawa ambao ni wachanga katika ulingo huu wametoa ombi kwa mashirika yanayohusika na masuala ya ukulima kuwapa usaidizi ili waweze kumudu hali ya shamba lao. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.